Yanayotaka kufanyika tarehe 7 sio maandamano, Watanzania wasipotoshe. Mimi ninayo katiba hii hapa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii hapa naisoma vizuri sana, tena naisoma kweli kweli. Maandamano ni haki ya Mtanzania, ni haki ya kimsingi. Lakini kinachotakwa kufanywa tarehe 7 mwezi wa 7 sio maandamano, ni vurugu, kama kile kilichofanywa siku ya tarehe 29, siku ya uchaguzi mkuu wa kumchagua rais, wabunge na madiwani. Sasa hivi yale utasema ni maandamano? Na maandamano yoyote lazima yawe na kibali, lazima yawe na kiongozi, lazima yawe na sera kwamba tunaandamana kwa sababu ya ili na ili, kama vile kupeleka ujumbe wenu kwa viongozi wa serikali. Sasa hizi vurugu zimeandaliwa ili kuleta taharuki na kuvuruga nchi, sio maandamano brother. Yeah.
Tumemsikia mmoja kati ya wakili mkubwa sana wa TLC, wakili Mwabukusi, TLS, Mwabukusi akisema, akipinga baadhi ya matamko ya Waziri Katambi, kusema kwamba wageni wanabidi waingie wakiwa wananida.
TLS.
Sasa akamuuliza kama huyo mgeni ni sio raia wa Tanzania ana NIDA?
Mwabukusi ana matatizo. Naeleza ni kaka yangu na mheshimu sana na ni msomi mzuri, mwanasheria, lakini anajilisha matango poli. Nchi jirani tu hapo, ukienda Kenya au Uganda, uwezi ukalala hoteli yoyote yoyote bila kutoa dokumenti zako. Kama ni mwenyeji wa pale, toa ID yako. Kama ni mgeni, tupe passport yako, international passport au passport ile ya muda ndogo, lazima uwe navyo. Hata kwenye kusajili simu Kenya hapo lazima uwe nayo. Popote unapokwenda, kwanza ID yako. Ule ndio utambulisho kwamba umetoka wapi, unataka nini. Tukichukua details zako, likitokea kutokea tutakukamata. Sasa namshangaa Mwabukusi anauliza maswali mepesi na yeye ni msomi. Oh, hii ikiwa mtu kama hana je ID, utakosaje ID? Kama huna ni kweli unaweza kuwa huna, lakini passport, leseni ya udereva, kadi ya bima, kadi ya benki, hivi vyote kwa huna wewe, unaishije duniani? Kwa hiyo Mwabukusi asitumie wanasheria wake kutengeneza uchochoro wa kuwapa waovu nafasi wakatekeleza uovu wake. La pili, ameyatangaza hayo waziri kwa sababu nchi iko kwenye tension. Yeye kama waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani hawezi kuona watu wanataka kuvuruga amani na usalama na umoja wa nchi, alafu yeye waziri amekaa tu, kwa sababu mimi sina taaluma ya kipolisi basi niache. Hatuendi hivyo. Yuko sahihi Katambi.
Yuko sahihi Katambi. Na amezungumzia hapo hapo, amekazia kwamba hamuoni kwamba wanazuia kupata kipato wale ambao wenye mahoteli na wanapokea wageni wa nje.
Kwani kwa akili yake mgeni wa nje anakuja bila passport? Mbona anajitekenya anacheka mwenyewe Mwabukusi? Kweli yule msomi kweli? Unaposema mgeni wa nje ameingiaje nchini bila passport? Ile passport yake ndio itatumika pale kama ID yake, itachukua zile namba za passport, jina lake na jina la ukoo wake, wanahifadhi kwenye kompyuta, wanampa passport, analala hotelini. Duniani kote. Sio Mwabukusi yuko dunia gani? Au unakaa mwakale Kandete Mwabukusi? Mimi nakushangaa kaka yangu. We msomi Mwabukusi, ongea mtu kama msomi. We ni msomi, mwanasheria, msomi, mtaalamu wa sheria, wakili msomi, unashindwa kulijua hili? Mnatuaibisha sana nyinyi wasomi.
Lakini jana pia akaendelea akasema kwamba kuhusu matamko ya kuzuia vyama vyote vya siasa visifanye mikutano kipindi hiki cha taharuki, ile kauli ya kumwamrisha IGP ni kauli ambayo ameipinga na amesema kwamba yuko nje na tofauti ya katiba ya Tanzania. Mimi sijaifahamu vizuri katiba, wewe unavyoifahamu, ni kweli hichi kitu yuko sahihi Mwabukusi kumpinga waziri Katambi?
Mwabukusi, ngoja tumwambie kwanza, Katambi mwanasheria na yeye yule ni mwanasheria, wote wataalamu wa sheria. La pili, kwanza ajue bosi wa IGP ni waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani anateuliwa na rais na IGP anateuliwa na rais. Lakini nani bosi hapa? IGP ni mtawala. Umeelewa? Ni mtawala. DCI ndio mtendaji wa jeshi la polisi.
Sasa kama IGP ni mtawala, IGP naye anapokea maelezo kutoka kwa rais. Sasa rais anaweza akamtuma Mwabukusi, waziri wake kwa niaba yake yeye, na elewe kwamba ni kweli Katambi sio polisi wala sheria za kipolisi hazijui, lakini anao polisi kila siku, wanaweza kumweleza hili liko hivi liko hivi na akafuata. Sasa kwa nini haya anayoyasema asiyapinge IGP, anayapinge Mwabukusi? Inaingia akilini? Itakiwa aseme IGP kwamba mheshimiwa waziri, hilo unalolisema sikustahili kulipokea kwako, anampigia saluti basi. Au la pili, kama ni kosa angelisema rais, wewe kijana Katambi, waziri wangu wa mambo ya ndani, sikukutuma hilo mimi, si angesema. Lakini rais amekaa kimya. Kukaa kimya rais na maana amekubaliana na kazi unaoifanya Katambi. Sasa hapa ndio utajua kwamba hii nchi baadhi yetu Watanzania tuna matatizo sana, tunajiveka au amnazo na kujifanya kujilisha matango pori. Hivi hata ile Mwabukusi naye anataka ajadili. Na Katambi hakufunga mikutano ya siasa, ameziwia kwa muda, kwa dharura, ili watu wakae vizuri, mikutano ya siasa itaendelea. Utazuia mikutano ya siasa? Utaweza wapi? Huwezi kuzuia siasa. Kwa hiyo Katambi yuko sahihi, Mwabukusi hayuko sahihi, anawadanganya watu.
Anawadanganya watu, lakini akaendelea pia akasema nchi hii imetoka kwenye misingi ya kufata utawala wa sheria. Yeye pamoja na viongozi wake baada ya tamko la huyu waziri ameshindwa kuweka cheo, na akafafanua akasema hivi kwamba amiri jeshi mkuu na msaidizi ndio na wenye uwezo wa kumuamrisha IGP. Kwenye hili unasemaje? Utawala wa sheria ni kweli umetoka kwenye maadili Tanzania?
Haujatoka. Ungetoka utawala wa sheria wangetumia nguvu serikali, ndio ulikuwa utawala wa mabavu. Lakini wametumia sheria kwamba kuambia kibinadamu simamisheni mikutano, na wao wanasimamisha. Watasubiri wakati na bahati nzuri wamesimamisha mikutano yote ya siasa, vyama vyote hata ikiwemo CCM. Sasa utasemaje kwamba watu hawatumii sheria? Kwa haya ni mawazo ya kimasikini ya kufilisika. Mwabukusi ni wazi naye anatumiwa na Chadema.
Mwabukusi ni wazi
anatumiwa naye na Chadema.
Na Chadema.
Wanamtumia. Na yeye Mwabukusi si Chadema.
Nataka tumalizie hili. Unaonaje kwa Tanzania sasa hivi kwenye huu mchakato mpaka kufika tarehe 7? Na tumemwona waziri mkuu pia akiwa anawahimiza vijana wasifate mkumbo kuhusu hawa watu, na tayari wengine wameshadhibitiwa. Na wewe mwenyewe pia upo kwenye sehemu ya ulinzi hiyo siku ya tarehe 7. Una kipi cha kuzungumza?
Kwanza ni wawase vijana wasiguse. Mbwa mwitu wapo. Mimi nasemea upande wangu, mbwa mwitu wapo. Watu wanasema hilo ni jeshi. Kwani kujilinda umekatazwa? Serikali imetoa uhuru wa kujilinda. Sisi tunajilinda. Ila tu sisi hatuhoji, hatupekui, hatuna uwezo wa kumfungulia mtu faili. Hatupeleki mahakamani. Kama tukikubatisha kwa kutia mikononi, tunakukabidhi kwa wenye shughuli yao. Na sisi tutakuwa kama mashahidi. Umeelewa? Tutakuwa kama mashahidi. Lakini kiukweli nawaambia vijana kwa dhati, na ninakaa vizuri mnielewe. Nawaambia ukweli kabisa. Nakuombeni sana vijana, fanyeni shughuli zenu za kawaida kama siku zinafanya, kama siku nyingine. Kama unaenda sokoni nenda, unaenda Sabasaba nenda, unaenda dukani nenda, na shughuli zitaendelea. Lakini haki ya Mungu nakuapia, ukisubutu kufanya unayofanya, ukisalimika sana miguu huna.
Salimika sana
miguu huna, yani tunakula miguu. Ukisalimika hapo miguu huna, na utokaa sawa mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo mimi nikuombe sana kana kijana wa Tanzania, acha propaganda. Na kama ukionaje, mwambie Heche, mwambie Lema, mwambie Lissu wakalete watoto wao kwanza na wake zao hapa, alafu wawe front line, alafu ndio uunge mkono. Brother, amani si kitu cha mchezo. Amani si jambo la mchezo. Amani inalindwa kwa mambo yote, iwe bunduki, iwe kifaru, iwe mzinga, iwe lolote. Tunayotaka ni amani. Yaliyotokea tarehe 29 hatuhitaji yatokee tena. Hatutaki kabisa. Tunataka kila mmoja aishi kwa uhuru, wewe uende unakotaka basi. Na tunaposema haki, mnataka haki gani wa Tanzania?
Kwani haki mpaka tawale Chadema tu ndio watatenda haki? Haki gani mnaitaka? Mikutano mmeruhusiwa, maandamano mlishafanya Chadema, uchaguzi mlisusa wenyewe, mnachotaka haki gani? Tanzania ndio ipo, watu wanakwenda wanakotaka, wanakula wanachotaka, wanachopata. Mnataka haki ya namna gani? Kwa mimi nitoe nasaha kwa vijana wa Tanzania. Tumesema hivi, mbwa mwitu, tukiona watu wamekaa grupu la watu watano tunapita nao. Yaani siku hiyo watu wakikaa wengi wawili. Ukibeba bodaboda ubebe wawili, wewe dereva na abiria. Ukibeba wanne, wawili watatu tunakushusha. Na bodaboda asilimia kubwa mmevaa vitambaa vyeupe. Haki ya Mungu na kwa pia. Na hivi tarehe 5 tutafanya route march. Tutakuwa mbwa mwitu watakuwa karibuni 15,000, ni jeshi kweli kweli. Watu 15,000 nafikiri, sidhani kama tutatosha Dar es Salaam. Lakini route march hiyo tumepanga kila mkoa, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya, Iringa, Njombe. Aisee, tutapita. Na kawaida yetu tunapokuwa kwenye tukio tumekaa tumetake cover, ni kwamba hatusemi na mtu, hatusemi na mtu kabisa. Tuna lugha yetu na password yetu. La pili, hatucheki na mtu. La tatu ni haramu kuchokoza mtu. La nne ni watu wenye nidhamu ya hali ya juu na kutoa msaada unapotakikana. La tano, hatutanii. Tunaposema ambush ni ambush. Nataka nitoe maelekezo tena. Vijana watakuwa juu ya stendi za mabasi ya mwendokasi wamekaa, watakuwa juu ya miti, watakuwa juu ya paa za nyumba, wengine watalala kwenye mifereji ya maji machafu, na wengine watakuwa wakisurvey mabarabarani. Uniform zetu tunajua wenyewe tutavaaje, password yetu tutajua wenyewe tutajuana vipi, lakini hilo ndio angalizo kwamba mbwa mwitu huwa hachokozi wala hakamati, labda awe na njaa. Na njaa ya mbwa mwitu wao utakuwa nao ni ukileta vurugu tu, wao ndio njaa yao inakuja. Ukiwa umetulia hawana shida. Tunahitaji amani. Usitueleze kwamba hilo jeshi mnazuia watu wasiandamane. Mimi sizuii watu wasiandamane. Tunazuia watu wasilete upolaji na uhalifu wa mali, kuchoma sheli, vituo vya polisi, kuchoma mashule. Hatukubali. Haki ya Mungu hatukubali.
Hamkubali.
Hatukubali. Hatukubali.
Lakini Sheikh Mwaipopo ulisema una watu 38,000. Watu wakasema kwenye idadi hiyo huenda unashirikiana na jeshi la polisi.
Nashirikiana.
Kwamba wanakupa support. Ndio maana mpaka leo jeshi la polisi halijatoa tamko kuhusu wewe. Unafikiri kwa nini unaichanganua vipi hii kauli?
Wananipa support kivipi hao watu hawajitambui? Kwani unafikiri sisi tupo kwa ajili ya kudhuru? Polisi wapo kwa ajili ya kulinda na sisi tupo kwa ajili ya kulinda. Kwa nini mmeng'ang'ania kauli? Sisi tupo kwa ajili ya kulinda, sio kwa ajili ya kudhuru.
Unasema kama umeingilia majukumu.
Hatujaingilia, kwani ndio maana kuna sungusungu huku mitaani. Sungusungu nao wameingilia majukumu. Hivi mimi nauliza hivi ndugu mwandishi, mimi nitakuonaje wewe unakuja hapo unampola huyu kamera alafu mimi nimekaa kazi ya polisi ndio atakuja atamkamata. Mimi nakuangalia tu, ni kweli? Na kuona wewe unachoma nyumba, unachoma sheli, usimguse bwana. Polisi watakuja watamdhibiti anachoma sheli, ni kweli? Haiwezekani. Mimi nakudhibiti, sasa polisi watakuja kukupeleka kituoni kwao. Yaani hapa ndio mtutezi nguvu kabisa. Vijana karibuni 38,000 tunakwenda sasa. Wako standby. Wote wako standby wote.